Habarini ndugu wadau. Kama mnavyofahamu matokeo ya Green Card Lottery yametoka. Kuna habari ambazo zinaenea mtandaoni kuhusiana na idadi ya Watanzania wangapi wameshinda au Wakenya wangapi wameshinda. Sasa kuna habari kwamba wameshinda tu 165. Sio kweli. Huwezi kujua idadi ya washindi wa Green Card Lottery matokeo yanavyotoka tu. Huwezi kujua hivyo. Idadi ya washindi huwa inatolewa mwezi wa 8. Idadi ya washindi inatolewa mwezi wa 8. Yes, matokeo yametoka tarehe 6 mwezi wa 5, lakini Department of State huwa haitoi statistics sasa hivi na inatoa mwezi wa 8. Kwa nini mwezi wa 8? Kumbuka wiki 6 kabla ya mtu kufanyiwa interview ya kwanza kuna kitu kinachoitwa visa bulletin. Visa bulletin ni document inayotolewa na Department of State kudetermine nani apewe au nani aitwe kwenye interview. Kumbuka walioomba DV Lottery ya mwaka huu inaitwa DV 2024, 2024. Kwa hiyo interview ya kwanza itafanyika tarehe 1 Oktoba mwaka 2023. Ndio interview ya kwanza. Kwa Marekani fiscal year inaanzia tarehe 1 Oktoba. Kwa maana hiyo wanatangaza matokeo kwenye visa bulletin inayotoka mwezi August katikati, kwenye tarehe 15 tarehe ngapi zile inatoka kwenye katikati, kwa niaba wiki 6 baadaye, maana kwa niaba ya Oktoba 1, ile wanavyotangaza kwamba fulani kundi la kwanza kuanzia namba 1 mpaka namba 2000 au namba 3000 watafanyiwa interview mwezi Oktoba, ndipo wanapotoa namba ya washindi wa kila nchi. Na kuprove hivyo, watu wanaoangalia kusema idadi ya watu 165, ile ni idadi ya mwaka jana ya winners wa DV 2023, maana yake walioshinda mwaka 2021, matokeo kutoka 2022 wanakuja 2023. Sasa angalia hicho ninachokizungumza. Hii ndio visa bulletin ya tarehe ngapi? Ya August mwaka 2022. Hii visa bulletin mwaka 2022, ukiscroll down inakuonesha watu wanaoenda kufanyiwa interview kila mwaka. Sasa ukishuka chini, sijajua kama mnajua kuisoma hii visa bulletin, inakuonesha hizi zilikuwa ni current kwenye kipindi cha visa bulletin kwa mwezi August kwa DV 2022, hii hapo. Then wanakuja sasa wanakuonesha ile DV cut off za DV hizo 2022. Wanakuja DV 2023 ambao walianza kufanyiwa interview tarehe 1 Oktoba mwaka jana mpaka tarehe 30 Septemba mwaka huu, watakaofanyiwa interview mwaka huu mpaka Septemba. Hawa sio washindi wa mwaka huu. Washindi wa mwaka huu wanaanza Oktoba 1, 2023. Sasa ukija kuangalia mwaka jana walishinda wangapi? Walishinda watu 119,000 ndio walioshinda mwaka jana. Lakini ukija kuangalia haya, wangapi walioshinda mwaka jana? Ya matokeo mwaka jana ndio hii idadi ya Watanzania 165. Kwa idadi 165 sio idadi ya mwaka huu, ni idadi ya mwaka jana, sio ya mwaka huu. Kwa hiyo ondokeni na upotoshi, wameshinda 163. No. Mwaka huu wa Tanzania watakaoshinda ni wengi. Hiyo mwaka jana walishinda 165, applicants hawakuzidi watu 5,000. Mwaka huu ni watu wengi sana wameomba. Mimi nimeshapokea emails zaidi ya 50 za watu walioshinda Green Card Lottery. Hatuwezi kuweka public information za watu. Kwa hiyo kama umekosa, tujakataa, watu wengi wanakosa. Wana apply wengi, wanakosa wengi. Vile vile Kenya wana apply watu 500,000 wanashinda 3,000. Kwa hiyo watu wengi wanashinda. Kenya mwaka jana Kenya walikuwa na idadi ya watu wengi 3,400. Kaulizo wali apply watu wangapi? 500,000. Yes, watu wanashindwa. Lakini isije kapotosha kwamba matokeo ndiyo ya mwaka huu. Hapana, sio ya mwaka huu. There is no way mwaka huu wakashinda watu 165. No. Wameomba Tanzania wengi sana mwaka huu. Kwa nilikuwa nataka kutoa tu hiyo clarification ya matokeo ya Green Card Lottery yanakuwaje. Kwa sababu hawa watu walioangalia wenyewe kwa wenyewe wameshashinda. Bado tuliwajazia sisi, hatujaanza kuangalizia watu. Hatujaanza. Ndio tumeanza sasa hivi. Tumeanza tu, angalia idadi hizi makaratasi hapa walioshinda tumeshaanza. Hawa walioshinda.
Hatuwezi kurelease emails za watu hapa wangapi wameshinda mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yes, kuna watu wameshindwa, lakini kama umekosa wewe ni bahati mbaya, ila usijustify kwamba oh, kwanza watu wengi wameshindwa. No, watu wengi watashindwa. Maximum nchi hata ukiomba milioni 10 wakishinda, hamna nchi inaruhusiwa kuzidi watu zaidi ya 6,500, 6,005. Hairuhusiwi kuzidi hiyo hapo. Hakuna nchi inaruhusiwa kuzidisha watu 6,005 kwenda 6,006, hakuna. Kwa hiyo kuna kipindi watu walisha apply watu 800,000 sijui uko Ghana huko, hawakuwahi kushinda, walishinda watu 3,000. Kwa hiyo that is how Green Card Lottery is. Kwa hiyo ngoja tutoe clarification. Yes, kuna watu wameshindwa, kuna watu wameshinda. Kuna watu wengi sana wa Tanzania walijiombea wenyewe, wala tukufanya sisi application. Tulifanya kampeni kubwa, kila mtu kufanya application. It doesn't matter whether unafanya application kwa EBM unajifanyia mwenyewe, lakini tunachofahamu kwamba Watanzania wengi wameomba na Watanzania wengi watashinda zaidi ya idadi ya watu 165. Na hata Kenya watu watakaoshinda mwaka huu itakuwa ni zaidi ya watu hawa walioshinda mwaka jana. Kenya washinda watu 3,400. Mwaka huu Kenya wakishinda wachache itakuwa ni watu 5,000. Trust me on that. Wakishinda wachache ni watu 5,000. Wameomba wengi zaidi mwaka huu. Kama waliomba watu Kenya, waliomba watu 500,000 kipindi ambacho kulikuwa kuna passport requirement. Sasa hivi mna passport requirement, tunaambia watu watu wangapi? 800,000 at least. So that is what I want to make sure watu tuna go to the clarification. Na hii link inayozungumzia hii hapa, nenda kwenye visa bulletin kaangalie. Ukienda kuangalia visa bulletin, hicho ndicho kinachokuwepo. Na hata ukitaka kuprove hicho ninachokizungumza mimi is very very simple. Very very simple. Unajua nataka kuprove vipi? Nenda kwenye visa bulletin ya mwaka uliopita tena. Mwaka jana ilikuwa ni mwaka 2022. Yaani ile obvious DV 2020 hiyo hapo. Tumeangalia hiyo mwaka 2022 ndio hii hapa. Sio tumeangalia hiyo hapo. Matokeo statistics zinatolewa mwezi August. Tumeona ni August visa bulletin mwaka 2022 hiyo hapo. Nenda kaangalie DV, angalia visa bulletin mwaka 2021 hii kwa ile ni DV 2022. Kaangalia Watanzania wangapi walishinda, walishinda sijui 108, sijui 109. Ukiscroll down utakuja kuletewa wangapi wameshinda. Tanzania ni wangapi walioshinda? Walikuwa 103. You see? Kenya walishinda wangapi mwaka huu? Walishinda 2800. Kwa hiyo hicho nataka kukizungumza, statistics zinatoka mwezi wa 8 kila mwaka. Hizi hapa ni mwaka DV 2022 walishinda tu 103. Unaona walitoa August 2021 kwa niaba ya watu kuanza interview mwaka 2022. Hii hapa August 2022 ni DV for DV 2023. Kwa hiyo unaona watu ni hiyo hapo. Kwa hata kusema ukija kuangalia visa bulletin 2020 August itakuletea the same thing, but ukienda July hakuna hiyo information. That's what I'm trying to explain. Unaona, hii ni nani? Kwa sababu kipindi kile kulikuwa na immigration suspension ya zile kipindi kile ile mwaka 2020. Kwa mambo mengine yalistopishwa, visa bulletin ilistopishwa kwa sababu kipindi cha corona kile. Kwa hiyo hicho ndio nataka nikizungumze. Kwa hiyo nenda kaangalie matokeo yako. Kama umekosa bahati mbaya, kama umeshinda ni wewe. Congratulations. Unaingiza confirmation number, unaingiza last name, unaingiza na year of birth, unafahamu kama umeshinda au la. So all the best each and everyone ambao wameweza kuapply, wameweza kushinda, ambao wamekosa bahati mbaya. Mwaka huu tutaanza kujazia fomu watu mapema, hasa wazazi na watoto wao. Tutaanza kujaza fomu mwezi wa 5 tarehe 20 kwa Tanzania. Ofisi iko pale pale jijini tulifanya mwaka jana, jirani yake ndio sehemu tunaenda kufanyia application. Kwa karibu sana EBM Scholars, tutakusaidia. Ila kama utataka kuapply, bahati mbaya that's katika mazingira hayo, lakini tutakushauri uweze kufanya application upya, huruhusiwi kurudia picha kama masharti ya Green Card Lottery. Asanteni sana, tutazidi kuwapa majibu ya matokeo watu walioshinda tuliofanyia application.